Jambo sana mpendwa, jambo kabisa, jambo kabisa. Kwa kweli tuko na furaha tena kuona uko pamoja na sisi kwenye kuwa hii shene yetu ya YouTube yenye inaitwa Swa ABC Swahili. Na wazo unajua kama kusudio yetu ni kusaidia watu ambao tunapenda, ambao wanajua kusema Kiswahili lakini hawajue kusoma na kuandika. Kuko rafiki mmoja ametuandikia, amesema kama wakati alionaka hii video, basi alionaka sawa ni mambo yenyewe haina maana, kisha akaacha. Lakini sasa akapata habari pia kwa rafiki yake mwingine, anasema kama kuko mtu mwenye yeye alikuwa anatumia ile mavideo anaisha jua kusoma na kuandika msehemu fulani na anamshukuru sana. Kisha naye akakumbuka kama iko na bibi yake pia mwenye ajuaye kusoma na kuandika Kiswahili. Akasema alikuwa amemkosea kwa kuwa tangu vile hizi mavideo zilianza, ikiwa angefanyaka vile kama mke wake naye alishaanza kujua kusoma na kuandika. Basi na wewe tunajua uko na mtu mwenye uko naye mjamaa au rafiki yako mwenye unajua mwenye anajua Swahili lakini hajui kusoma na kuandika. Hautafanya ile makosa ya kuona hii video na kunyamaza, lakini utajiabone na kumsaidia. Ile njoo utajiri, mali kubwa yenye utampatia kumsaidia na hizi mavideo akuwe naziona kusudi naye ajifunze kusoma na kuandika. Leo iko video ya 16 ambayo tuko tunafundisha herufi ya mupya ya kujifunza kusoma na kuandika. Ni herufi yenye iko hapa. Herufi hii inaitwa herufi ne mkiswahili, herufi ne mkiswahili. Sasa inaandikwa namna tatu. Ne ndogo inaandikwa vile, au inaandikwa pia hivi ne ndogo, na inaandikwa sasa hivi ne kubwa. Hii ni ne kubwa, hii ni ne ndogo, na hii ni ne ndogo, na hii ni ne ndogo. Sasa kama uko unajifunza kusoma na kuandika, simamisha kwanza video, ujizoeze namna ya kuandika hizi ne zote zenye unaona pale. Ujizoeze namna ya kuandika hii ne, uandike mkaratasi yako mara mingi mpaka ujue kuiandika. Andika pia hii mara mingi mpaka ujue kuiandika, na andika ile mara mingi mpaka ujue kuandika. Sasa ukishajizoeza tena utaendelesha video sasa uone namna gani ile ne inasomwa wakati inajiunga na maherufi zingine. Kwa mfano hii ne wakati inajiunga na a inakuwa na, wakati inajiunga na e inakuwa ne, wakati inajiunga na i inakuwa ni, wakati inajiunga na o inakuwa no, na wakati inajiunga na u inakuwa nu. Ni kusema na, ne, ni, no, nu. Twende pamoja, upime kurudilia. Na, rudilia. Na, ne, rudilia. Ne, ni, rudilia. Ni, no, rudilia. No, nu, rudilia. Nu. Tena simamisha video, andika ile na, ne, ni, no, nu mupapie yako na ujizoeze tena kuanza kuisoma. Kama unasahau jinsi ya kusoma, tena uangalie video jinsi ya kuendelea. Asante. Sasa hapa tunakamata misemo ya maneno sasa yenyewe inaunganisha pamoja ile ne na maneno mengine, uone namna sasa utaanza kuwa unasoma. Tunaenda mfano ya kwanza ni hii hapa, inasema Neema. Unasikia jina ya mtu Neema, vile ndio inaandikwa Neema. Lea iko mule mu nafaka. Neema. Lea iko mule mu nafaka. Ili mifano tuko tunatia, usitafute maana, lakini ujikaze tu, kunapenda njoo ujue kusoma. Usifate maana, fata njoo namna ya kusoma. Mfano ya pili inasema jogoo moja ililia jana kuko liko. Jogoo moja ililia jana koko liko. Bon, sasa tunaisoma mzuri. Jogoo moja ililia jana kokoliko. Unaona vile sasa tunaisoma bien. Jogoo moja ililia jana kokoliko.
Jogoo moja ililia jana koko liko. Mfano mwingine, bado Jemima ni mudogo, mimi nakuja ili nijuane na Nono. Bado Jemima ni mudogo, mimi nakuja ili nijuane na Nono. Jikaza kujizoeza tena kusoma hii maneno mzuri, sababu itakusaidia sana. Kama kuna kwa herufi ya mupya yenye ujue kusoma, maana yake kusema kuko video fulani yenye au yaiona yenye inazungumzia ile herufi, utajikaza kuiomba kwa ule mwenye alikupatia hii video kusudi ujizoeze kusoma ile herufi. Kama ni video yako ya kwanza kuona, lomba ma video wengine 15 ambayo ilishapita ya maherufi ingine juu, usikuwe na magumu ya kusoma hii mifano. Tunasema tunajifunza herufi ya mpya leo, ne, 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 na, ne, ni, no, nu. Neema Lea iko mule mu nafaka. Jogoo moja ililia jana koko liko. Bado Jemima ni mudogo, mimi nakuja ili nijuane na Nono. Aksanti kabisa, jizoeza kurudilia hii video mara mingi juu jizoeze kusoma ile maneno. Inaonekana ulishafanya maendeleo kabisa, sababu tunaanza kuona maneno ya mingi kabisa na inaanza onekana kama kwa kweli karibuni utajua kuandika barua na utajua kusoma vitabu ya Kiswahili. Sawa kabisa. Hivi basi umuombe tena ule mwenye iko na kupatie mavideo akupatie ingine ya mupya, tutazungumzia herufi ingine ya mupya tutaiweka mshene yetu baadaye. Na we mwenye uko unafanya kazi ya kupatia wengine hizi mavideo, ujue unafanya kazi mzuri, unawapenda, watakushukuru kuwapatia utajiri mkubwa. Usikose kujiabonner na kugusa kidole j'aime ili tujue kama mnafurahia hizi mavideo au hapana. Sawa, tukutane tena kwa video ingine mpya.